Karibu siku nyingine tena tukutane ndani ya Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Na kama ilivyo ada, Mpenja TV tunadhaminiwa na Bopa Clates Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja kwa gharama nafuu, lakini pia vilivyopimwa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Leo Mpenja TV imekuwa ni furaha sana kwetu sisi kwenda kuzungumza na mwanamichezo mwenzetu, na si mwingine ni Alex Ngai. Huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club. Bila shaka ukiona mafanikio yale ya Yanga, basi na yeye ni miongoni mwa viongozi ambao wako jikoni kulipika jambo na likija huku basi watu kuweza kuwekewa mezani na kuweza kula, jambo limepikwa sana. Alex Ngai, karibu sana Mpenja TV.
Asante sana. Asante sana.
Umefurahi au umekasirika?
Nimefurahi kwa kweli. Sasa ni mara yangu ya kwanza kufika Mpenja TV. Nawashukuru sana kunikaribisha.
Na sisi tumefurahi kiongozi leo kukuona ndani ya Mpenja TV. Tunakukaribisha kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Sawa, kiongozi, tuzungumzie toka umeingia Yanga Sports Club pale kwenye uongozi. Ni mwaka wenu mmoja na umekuwa ni mwaka ambao una mafanikio ndani ya Yanga Sports Club. Hebu tuambie, huu mwaka mmoja wewe kuwa kiongozi ndani ya Yanga Sports Club ni mwaka wa namna gani? Kwa sababu nakumbuka uchaguzi ulifanyika mwaka jana mwezi wa 7. Bila shaka ni mwaka sasa huo.
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika. Kuweza kuiongoza taasisi kubwa kama Yanga kiukweli ni jambo zito, sababu tuliingia tulikuta timu iko kwenye changamoto nyingi, lakini nazo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipo kwa kweli. Changamoto ilikuwa ni kama hivyo, kwa sababu wakati tunaingia tulikuta tayari Mzee Msola ameshatukabidhi kijiti na klabu ikiwa ni bingwa. Kwa hiyo kilichofuata ni sisi ilibidi tuendelee kupambana ili kuweza kutetea yale makombe. Na tulijitahidi sana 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 mpaka hapo tulipofikia. Wakati huu kuna changamoto nyingine ambayo klabu ilikuwa haifanyi vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Nayo ilibidi tuifanyie kazi kwa nguvu zote. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikisha timu fainali. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Naamini litaendelea kukumbukwa na vizazi na vizazi vya klabu hii.
Wanasema ukishakuwa tu kiongozi basi lawama zote utaangushwa wewe. Kama panapohitaji sifa utapewa, lakini sifa za kufanya vizuri huwa zinakuwa kidogo, lakini lawama wengi huwa wanazitanguliza. Yanazungumzwa hivyo, lakini pia tunakuwa tunashuhudia. Kuna wakati mkutana na changamoto mpaka kwa anasema aisee, mbona kama najuta hivi.
Kiukweli sijawahi kujuta, kwa sababu mimi kabla kuwa kiongozi wa Yanga nimepita kwenye ngazi tofauti tofauti za klabu hii. Nimetoka kuanza kuwa mshabiki tu, unaona, alafu nikawa nasafiri na timu. Nimetoka hapo mpaka nikaanza kufadhili makundi yale ya vijana washangiliaji, nikawa nafadhili kuna vijana wetu wanaitwa task force wale, unaona, nikawa na wadhamini wale kwa ajili ya kuifuata timu sehemu. Unajua mpira wetu wa kibongo ulivyo, kwa hiyo mapambano yanakuwepo ndani na nje. Kwa hiyo mpaka nimekuja kufikia hatua sasa tena, kumbuka tena ni wazee wangu, wazee wenye majina makubwa kabisa pale klabu walinifuata ofisini. Kaniambia sasa bwana, muda ndo huu, muda umefika, unatakiwa uchukue form ili uendelee kuipambania klabu sasa ukiwa ndani, kwa sababu umeshatumika sana ukiwa nje, sasa uingie ndani ili nawe utoe mchango wako. Kwa hiyo nilichukua nafasi hiyo kwa kweli, na nawashukuru wanachama wenzangu kwa kuweza kuniangusha, nipa kura za kutosha. Nimekuwa kiongozi wao na nitaendelea kuwatumikia kama ilivyo, kwa sababu mimi ni mwanachama mwadilifu sana wa klabu hii. Kwa hiyo mimi bado ni Yanga.
Wewe bado ni Yanga na umewashukuru wanachama wenzako kwa kukuamini, kukupa kura nyingi. Nini siri ya wanachama wenzako kukuamini hivyo?
Kama nilivyokueleza, mimi nimepita kwenye ngazi zote. Umeona, yani sio uchawi wala sio nguvu za giza. Hakuna, ni kwa sababu wanachama wote wa Yanga mimi asilimia kubwa wananifahamu. Mimi niko nao muda wote. Nadhani hata sasa hivi Nadhani mimi ndio kiongozi pekee ambaye yani niko karibu mno na wanachama wenzangu. Sababu mimi unaweza kunikuta mimi nakaa na mtu yoyote, naongea na mtu yoyote. Unaona, sio labda kwa sababu baada ya kupata kofia ya uongozi ndio labda nianze kuwatenga nikae nao mbali, hapana.
Au nawaungia sana?
Haya mambo ya kawaida tu kwenye mpira. Haya ni mambo ya kawaida sana kwenye mpira.
Wana Yanga, Alex Ngai anaungia sana eh? Sije mkaniua jamani. Natania tu, tunazungumza tu hapa, lakini inawezekana kuungiana, tunaungiana bana, kawaida eti.
Sasa sometimes tunakutana mikoani huko, mtu mwingine bwana amenasa, anataka kurudi mjini, hali ya hewa imeshakuwa ngumu bwana, bwana wenyewe tu wananiita kiongozi. Kiongozi, hebu fanya hivyo bwana turudi. Basi sawa. Tunashikana mkono. Hicho hicho kidogo cha kwetu, basi maisha yanaendelea.
Safi sana. Nilichopenda ni kwamba husahau ulipotoka, unaishi na watu poa na maisha mengine yanaendelea. Ukiweka wanasema ni hazina. Ukiwa unakumbuka watu ambao umeishi nao toka hata pengine ukiwa una maisha fulani, ukija ukienda kuwa na maisha mengine, basi ni vyema pia tukawa tunakumbuka wapi tulipotoka na maisha mengine yanaendelea. Inawezekana ikawa ndio sababu kubwa ya leo kuzungumza hapa na Alex Ngai na akaanza kutuambia wanachama wenzake wa Yanga Sports Club anaishi nao vizuri. Tunazungumza naye hapa ikiwa ni mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club. Yuko jikoni kama vile ambavyo nilikujuza awali. Sawa, tuzungumzie sasa ni fahari kiasi gani kuwa kwenye Yanga alafu naona inapata mafanikio.
Cha kwanza, hakuna jambo zuri kufanya kazi kwenye kukitumikia kitu unachokipenda. Kwa kweli mimi nipo Yanga, naitumikia Yanga kwa sababu nina mapenzi nayo. Na mapenzi na Yanga Afrika ni muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo, si maana marehemu babangu alikuwa ananichukua ananipeleka uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa naanga kipindi hicho, nyie mliokuja juzi mmeukuta uwanja mpya huu. Sisi tulikuwa tunahangaika na shamba la bibi kule. Tena haijapigwa nani zege lile, mmewekewa kapeti. Uwanja ulikuwa kipara kabisa ule. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko kule. Unaona? Kwa hiyo nilianza kufuatilia Yanga nikiwa bado mdogo sana, unaona? Kwa hiyo mpaka hapa kuja kufika sijabahatisha, unaona? Kwa hiyo najisikia fahari tu kuitumikia klabu. Na vile vile huwezi jua labda baadaye nini kinaweza kikatokea. Ni moja kati ya sehemu moja nzuri sana ya kupita.
Lolote linaweza kutokea.
Tuombe Mungu.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na usajili ambao mmefanya Yanga Sports Club, lakini pia timu nyingine zile 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Kila mmoja amesajili kwa namna ambavyo anaona yeye inafaa kuelekea msimu wa 2023 2024. Kwa namna ambavyo viongozi mlikaa kuweza kuhakikisha mnafanya usajili mzuri ili hata msimu unaokuja pengine mtetee kombe lenu, labda nyakati ambazo mlikuwa mnapitia.
Mimi nadhani la kwanza kabla sijaendelea, nimpe maua yake Mr. President kwa kutokana na ukaribu mkubwa aliofanya kwenye kulisimamia zoezi la usajili la klabu, kwa sababu najua bwana, usajili unasajili kwa nia moja na matokeo kuja kupatikana ni jambo jingine. Kwa tuko tunashirikiana kwa ukaribu sana, anaomba mawazo tunampa, kwa sababu sisi usajili wote umefanywa kutokana na ripoti ya Mwalimu Nabi. Na watu wasishangae kuona kwamba kuna baadhi ya watu wachezaji wenye majina makubwa wamepisha. Halikuwa jambo la labda la kukurupuka, ni ripoti ya mwalimu ilizungumza. Umeona? Kwa hiyo tukianza labda kwenye backline kule, umeona mchezaji ambaye amechukua nafasi ya Juma Shabani, umeona ni mchezaji mzuri sana kijana, tumchukua kutoka ASEC yao. Ni fullback mzuri sana na umri wake unaruhusu. Umeona? Haya, tukija kwenye upande wa wings zote, tuna kijana mzuri sana nani, Max Nzengeli. Yes, tumemchukua kutoka Kongo, ni mchezaji mzuri sana ambaye amekuja kuchukua nafasi za wachezaji wawili walioondoka ambapo ni Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda. Yes, tuna Skudu Makudubela
Kipenzi cha Wanayanga.
yupo ambaye naamini kabisa kutokana na uwezo wake kuna kitu ataenda kutuonyesha. Unaona? Nafasi nyingine ambayo kidogo ilikuwa na mvutano mkubwa sana lakini imebidi iwe hivyo, ni nafasi ya ushambuliaji.
Sababu kama ilivyo klabu kubwa zote duniani huwaga haziwezi kukubali kumruhusu mchezaji wake aondoke kirahisi.
Hakika.
Yes, nafasi ya mshambuliaji Fiston Mayele. Tukiwa kama viongozi tulipambana sana kuweza kumbakisha, lakini unajua tena timu za kaskazini unajua zina ushawishi mkubwa. Umeona? Kwa hiyo tuliminyana msuli, lakini kafikia hatua hatuna cha kumdai. Tunamshukuru kijana wetu, amefanya kazi nzuri kabisa iliyotukuka kwetu. Vivyo tunamtakia kila laheri na nafasi yake nadhani tumemchukua Hafiz kutoka Ghana, unaona amekuja, lakini nadhani this time ndo muda mimi nahisi ni muda mzuri zaidi wa mtu kama Kennedy Musonda kuthibitisha sasa ubora wake wa kuweza kuibeba timu mabegani. Kwa hiyo kwa kifupi, wana Yanga hawataki kuwa na wasiwasi na timu yao. Timu yao iko vizuri kabisa. Yaani tuko sawa sawa. Nadhani tunaenda kuanzia pale pale tulipoishia. Tunaenda Tanga kwenye michuano ya
Ngao.
Ngao ya Jamii. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutafanya vizuri.
Sawa, kwa sababu hilo la Mayele lilizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka watu wakawa wanasema kwa nini apewe thank you, tujue basi anaagwa lini, mambo mengine yaendelee. Wana Yanga tunakaa mioyo juu juu. Nilikuwa napita kwenye kurasa mbalimbali za wanamichezo wakawa wakizungumza habari kuhusu Mayele na mimi nikawa naenda kusoma, lakini pia nikawa napitia maoni ya mashabiki, wadau mbalimbali walikuwa wanazungumza nini. Labda kwa upande wa uongozi kuna ugumu wote ambao mlipitia kipindi kile Mayele, sasa watu wanatamani abaki, labda na nyinyi mlikuwa mnatamani abaki, lakini mwisho wa siku ikafikia maamuzi kwamba bwana sawa basi aende. Ugumu ambao mlipitia,
Kama nilivyokueleza, Fiston hajaondoka kirahisi, yani kama labda watu wanavyohisi. Yani watu kama kupambana wamepambana mpaka dakika ya mwisho, lakini ndio hivyo, yani unajua mpira ni biashara. Na kama ilivyo wenzetu unajua kidogo misuli yao ni mikubwa hivi vilabu vya kaskazini. Kwa hiyo kwenye kupambana kwetu ili kumbakisha Fiston, lakini nao walikuwa wanaendelea kumpa ofa nzuri na nini. Matokeo yake kafikia hatua Fiston ametangazwa ameondoka, lakini na kuchelewa kutangazwa nadhani ilitokana na ligi ya Egypt imechelewa sana kumalizika. Kwa hiyo nadhani nao walikuwa wanafuata zile taratibu husika ambazo zinazoenda kwao, na kuna mengine ambayo ni ya ndani zaidi ambayo sio rahisi sana kuyaweka wazi. Kwa hiyo tulipitia tu kwenye changamoto hizo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, waliokuwa wanasubiria kuona kwamba thank you itatoka muda gani, tayari imeshatoka. Fiston si tunamtakia kila la heri, naamini inshallah ipo siku atarejea
mmempa baraka zote Yanga.
kabisa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameondoka vizuri sana. Naamini kwa msimu huu yeye ndo mchezaji pekee ambaye ameondoka vizuri kuliko wachezaji wengine wote walioondoka.
Yani Kibangala.
Kwa msimu huu Fiston Mayele ndo mchezaji pekee aliyeondoka vizuri kuliko wachezaji wote walioondoka Yanga.
Hey. Sawa, amekoleza wino sana hapo kwa wachezaji ambao wameagwa Yanga Sports Club kwa msimu huu ulioisha, kabla ya kuanza kwa msimu wa 2023 2024, Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji ambaye ameondoka vizuri ndani ya Yanga Sports Club. Tuanze kuhesabu kwa wale ambao wameondoka wote, alafu majibu we minya nayo mwenyewe. Au unasemaje bwana?
Sisi wachezaji wote walioondoka tunawatakia kila la heri, kwa sababu ni vijana wetu wamefanya kazi. Hata kama kuna wengine ambao wameondoka hawajaondoka vizuri, lakini ndio hivyo, kwa sababu binadamu hatufanani wote, kila mmoja na mapungufu yake. Kwa hiyo na sisi ni kama wazazi kwa wachezaji, sisi tunawatakia tu kila la heri, na ndio maana tumewaruhusu, uone, ndio maana tumewaruhusu wameenda. Kwa hiyo na hao wengine wote Faisal, Yaniki, Juma, si tunawatakia kila la heri huko endako. Tuisila, Bernard Morrison, yes, tunawatakia kila la heri.
Safi, kiongozi unapaswa kuwa hivyo. Sawa. Kwa hawa wachezaji ambao mmewasajili sasa wapya, tumewaona pale kilele cha wiki ya Mwananchi tarehe 22 mwezi wa 7. Na kwa sasa hivi unavyoona wanaendelea kufanya mazoezi kuelekea Tanga kwa ajili ya Ngao ya Jamii, na mwisho wa siku tuje tuwashuhudie sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Imani yako ikoje?
Hakuna kiongozi, hakuna mwalimu ambaye ni kwamba anasajili mchezaji halafu na yani kuwa akaanza kufikiria kwamba labda sijui ata perform sijui vipi. Yani wote tunafanya hizo kazi, lakini wakati huo tunaamini kabisa kwamba mchezaji atakuja kufanya kazi nzuri. Mimi nadhani labda wachezaji tumewaona. Unajua mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa barabarani, nje, kila mtu anauona. Kwa hiyo waliofika kwenye wiki ya Mwananchi na watu wengine ambao wanahudhuria mazoezi ya timu wanawaona. Ukiacha wachezaji wapya, kuna mtu anaitwa Aziz Ki amerudi kweli kweli, sio masiara.
Ana balaa.
Juzi nilikuwa mazoezini nimemuona yuko sawa sawa. Kwa hiyo wachezaji wote mimi nadhani ni muda tu wa wanayanga kuwaombea, umeona, na tuendelee kuwa support. Mimi naamini watafanya vizuri sana, watafanya vizuri sana na kuweza kuibeba timu. This time tulifanya vizuri zaidi kwenye Confederation Cup. Kwa sasa hivi tuko Champions League. Kuna kitu tunahitaji kwenda kukionyesha kule.
Sawa. Katika mazungumzo yetu nyuma kidogo hapo ulizungumzia kuhusiana na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ukasema kwamba apewe maua yake kwenye swala zima la usajili. Alikuwa anakaa na nyinyi mnashauriana na mwisho wa siku maamuzi yanafanyika, tunaona vyuma vikitua hapa. Huko nyuma kidogo kwenye mitandao kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake baada ya yeye kuwa rais wa klabu ya Yanga, kanasema rais kijana, mbona kama msela, mambo yatakwenda kweli, lakini tunaiona Yanga inafanya vizuri. Nyinyi viongozi wenzake ambao mlikuwa mnakaa naye sasa kwenye kamati yenu, labda mlikuwa mnaona alikuwa akiona vile, alikuwa anazungumza nini, alikuwa anazungumza nini labda?
Kwanza kuongelewa tofauti sio yeye peke yake. Unaona, ambao anaongelewa hivyo kwamba msela sijui nini, unaona. Mbona hata mimi mwenyewe naambiwa msela muuni unaona. Kwa hiyo unajua binadamu kwenye kuongea bwana, wewe unamwacha mtu aongea azungumza, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vinaonekana, sababu vitu vinavyofanyika vifanyiki kwa siri, umeona, kwamba labda vitabaki tu kwenye mafaili tu, vinafanyika, mwisho wa siku vinakuja kuonekana hadharani, umeona. Lakini unajua kuiongoza Yanga bwana, kuna changamoto nzito, lakini mwisho wa siku ukiwa kama kiongozi umeamua kuchukua hilo jukumu, basi haina jinsi, inabidi ubebe yote atakayotokea, yote inabidi uyabebe, kwa sababu hata huu muda ambao sawa tunaenda vizuri, umeona changamoto tunazozipata tunapambana nazo ndani kwa ndani. Usione vile labda sometimes tumekaa juu pale nini, unaona tunapiga story kwenye vikao, waga sometimes hali ya hewa inaharibika huko ndani lakini ya kwetu sisi huwa yanaishia huko huko, kwa sababu kama vidole tu vyenyewe havijafanana, itakuwa sisi binadamu ambao tunaokutana kila siku na unaona. Kwa hiyo huwa tunakaa, kama kuna tofauti tunazungumza, zinamalizwa. Mwisho wa siku tukitoka nje sisi ni Yanga wote, kwa hiyo tunaipambania klabu yetu.
Sawa, lakini Engineer Hersi ni mtu wa namna gani labda?
Yes, msela. Mimi namuona ni mshikaji, unaona, kiongozi mzuri, kiongozi kijana na maono, unaona kama ulivyosema engineer. Kwa hiyo kiongozi msomi, yeye anafanya ya kwake, unaona, kwenye masuala ya kiofisi zaidi. Tupo sisi wengine ambao tunaenda kufanya kwenye utendaji zaidi, unaona, wa klabu wa nje kabisa, umeona, na anatunga mkono, sisi wenyewe tunamsupport. Kamati yote ya utendaji ya klabu iko pamoja naye, na ndio maana ni kwamba unaona kuna utulivu mkubwa ukizingatia kiukweli kabisa viongozi wote walioingia Young Africans safari, kila mmoja ni kwamba ana shughuli zake binafsi, tofauti na zamani ambapo unajua watu walikuwa ni mtu tu anatoka labda hivi, unaona katoka kwenye tawi, hana jambo lolote, anaenda anachukua fomu anagombea, mwisho wa siku anaenda kuhitilafiana sasa ndani. Inapotokea sijui umesikia labda sijui kuna mkataba fulani umesainiwa, sijui hivi kuna hiki kimeingia. Nadhani sijui kama uliwahi kufuatilia Yanga mwaka 98 iliingia hatua ya robo finali ya Champions League. Ilishuka hela pale mamilioni, nakumbuka ilikuwa kama milioni 90. Ile milioni 90 iliigawa klabu yetu. Ilileta shida sana ile, iliigawa klabu yetu. Lakini kwa sisi ambao tupo sasa hivi, unajua dunia inaenda inabadilika. Kwa hiyo kwa sisi ambao tupo sasa hivi, kila mtu ni kwamba anafanya mambo yake, ikifika muda bwana, muda fulani, siku fulani, muda fulani tukutane, kuna jambo moja mbili tatu. Haraka sana tunakutana, tunaweka sawa, jambo linaenda.
Sawa. Alipo Yanga pembeni huku lazima awepo Simba. Mtani wenu alipo Simba pembeni lazima awepo Yanga. Maisha yaendelee, watani wa jadi. Mtani wako naye Simba Sports Club tumeona amesajili kwa upande wake kwa namna ambavyo anaona itakuwa ni bora kwa msimu unaokuja huko. Tumeona jana walikuwa na Simba Day katika dimba la Benjamin Mkapa, mambo alipamba kwelikweli, burudani, utambulisho wa wachezaji wapya, lakini pia tukashuhudia mbunge ya kirafiki ya kimataifa. Simba walimkaribisha Power Dynamos kutoka kule Zambia. Ulipata kushuhudia?
Ya, nimeangalia mechi. Kwa niko nyumbani nimepumzika, nimeangalia mechi tena. Bahati nzuri niliwasiliana na rafiki yangu Baraka Mpenja. Wakati yuko kwenye 1 na 2 pale. Niliwasiliana naye kama mimi nipo hapa nawafuatilia bwana bwana. Nimeangalia mechi yao. Simba kama Simba lazima wape heshima yao bwana, kwa sababu ni klabu kubwa, klabu kubwa nchini, klabu ambayo imefanya mambo makubwa kwenye soka la Afrika. Umeona, kwa hiyo lazima wape heshima yao. Nimeiona timu yao, wa timu nzuri. Wa timu nzuri, lakini tutakutana uwanjani, si tunaenda Tanga. Tutakutana Tanga.
Unatamani mkutane tu?
Sio kwamba natamani tukutane. Hata iwe vipi, kukutana tutakutana tu. Hata kama Tanga labda hatutoweza kukutana, lakini mwisho wa siku kukutana tutakutana tu, kwenye ligi tutakutana. Alafu tunawadai walitufunga msimu uliopita.
Mnadai nini? Ile kibudi naye akaslide ile.
Kwa hiyo tunawadai. Lakini ila kwa ufupi tu niliangalia timu yao sio mbaya, nzuri. Nzuri, japokuwa bado naendelea kujitafuta, lakini timu yao sio mbaya.
Wanaendelea kujitafuta.
Bwana, tuongelee kwa Yanga.
Sawa, kwa sababu unakutana naye. Na nyinyi kuna usajili wenu umeimbwa sana. Mpaka siku watu wakawa wanasema bwana anachezea mpira tu, mapiano nyingi lakini mpira hamna. Lakini wanayanga wanasema tukutane uwanjani, na wao ulisema umeshuhudia tamasha lao. Bila shaka mwanzo mwisho mbungi umeiona pale, umewaona wachezaji wao wapya. Ulivyoangalia una hakuna kidogo kama kukosesha amani hivi.
Wa kunikosesha amani hakuna. Kwa kweli tu ni mkweli tu, lakini ila timu yao sio mbaya, nzuri, nimeiona tu nzuri. Ila nimevutiwa tu na mtu mmoja kwenye usajili wao mpya.
Nani huyo?
Fabrice.
Ngoma.
Ya, ni mchezaji mzuri, mchezaji wa daraja la juu kabisa.
Midfield Teacher Baraka Mpenja amempa jina hilo MT.
Ya, ni kiungo mzuri kwa sababu mimi sijaanza kumfuatilia leo. Nimeanza kumfuatilia muda mrefu sana. Tangu akiwa anacheza Wydad Casablanca. So namfahamu vizuri, ni mchezaji mzuri. Na jana pia hata alivyoingia kuna kitu alikionyesha cha tofauti na wachezaji wao wote waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nilimuona mzuri ni yule.
Sawa kiongozi, labda kama kuna neno ambalo unatamani kuzungumza na wanayanga wakusikie kupitia Mpenja TV.
Yanga ni ile ile. Yanga ni ile ile. Mashabiki wa Yanga ni wale wale. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kuisupport timu yetu. Tunaenda kwenye michuano ya Tanga, tunaenda kwenye michuano ya Ngao ya Jamii. Kama ilivyo ada, kama ilivyo utaratibu wetu kabisa, tujitokeze kwa wingi kwenye mechi zetu. Tunaanza na Azam. Tunaanza na Azam inshallah, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo, na atakayefuata mwingine tutakayekutana naye fainali, naamini kabisa kwamba tutapata matokeo. Tunaendelea kukusanya makombe yetu kwa sababu sasa hivi tayari tumeshaweka mezani. Kwa hiyo sasa hivi tunayatetea. Kwa hiyo tunaenda kuanza na hilo kwanza, tulichukue tuweke kabatini, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini na huu msimu pia tutaenda kuweka alama kubwa sana kwenye michuano ya Champions League inshallah.
Inshallah, kila la kheri.
Amina.
Karibu tena Mpenja TV.
Asante sana.
Sawa, tulikuwa tunazungumza na Alex Ngai, ni mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga Sports Club. Tumezungumza vingi kuhusiana na Yanga Sports Club, lakini pia amezungumza mengi ya kimichezo. Kituo kinachofuata ni Mkwakwani Tanga. Kuna karibu Tanga, hakuna kwa heri Tanga. Mambo yatakuwaje kwa mchezaji ambaye yeye anasema amemvutia kwelikweli katika usajili mpya pale ndani ya mtani wake Simba Sports Club ni Fabrice Ngoma. Hao wengine vipi? Yes, sio shida zake. Mimi naitwa Jane Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bopa Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV.